Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Je, aliensi wapo katika dunia au nje ya dunia? Hili ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini HMG tunakuja na majibu mbalimbali kutokea hapa hapa. Ni jibu gani litakuwa sahihi? Lakini tunaanza kwanza kukuvutia rekodi ya historia pamoja na uthibitisho wa mambo mbalimbali kuhusu aliensi. Twende sambamba. Ukiangalia eneo la Area 51 ambalo linahusishwa na hawa viumbe wa ajabu waishio angani, viumbe wa aliensi. Eneo hili lipo katika jimbo la Nevada nchini Marekani, ambapo kama ilivyokuwa kwa Bermuda Triangle, nalo limejaa mauzauza ya kila aina. Japo ni siri kubwa sana, lakini inaaminika kuwa wapo aliensi wanaoishi eneo hilo ambalo lina ngome kubwa ya kijeshi ambayo mlango wake wa kuingilia umetengenezwa kama piramidi pembe tatu na ambao umechongwa kwa alama ya jicho moja. Kuhusu uwepo wa aliensi eneo hilo, ndio yanapoibuka maswali mengi, hasa njia za mawasiliano na viumbe hao wanaotumia kwa maana lugha au ishara. Katika eneo hili mambo mengi ya kiteknolojia yamekuwa yakishuhudiwa na watu wanaoishi jirani na eneo hilo. HMG tunazama katika sayari ya Mars. Twende sasa, chombo chetu kinapaa hicho katika sayari ya Mars, mara kinatia nanga huko. Katika kufanya utafiti, inaelezwa kwamba wanasayansi waligundua kuwa kuna maisha nje ya sayari ya dunia katika sayari ya Mars. Inaaminika kwamba kuna viumbe wanaishi katika eneo hilo, sayari hiyo yani. Inatajwa kuwa viumbe wanaoishi katika sayari ya Mars wameendelea sana kiteknolojia kuliko binadamu. Ufahamu wao ni mkubwa mara nyingi zaidi ya ule wa mwanadamu. Serikali ya Marekani kwa kushirikiana na kituo cha anga cha NASA wanadai kwamba wanafahamu ukweli wa jambo hilo, lakini wanauficha kwa binadamu kwa sababu wanazijua wao wenyewe. Kabla ya jambo hilo, kwa muda mrefu wanasayansi wamekuwa wakitafuta uwezekano wa maisha katika sayari nyingine mbali na dunia. Kuna imani kwamba kwenye sayari hizo huenda kuna rasilimali nyingi kwa urahisi kuliko duniani ambako binadamu wameishi maelfu ya miaka tangia zamani. Wataalamu hao wa anga wamekuwa wakifanya utafiti huo kwa muda sasa, na moja mambo muhimu ambayo wamekuwa wakiangalia ni upatikanaji wa maji. Popote maji yanapopatikana, wanaamini maisha yanawezekana. Moja ya sayari ambazo wamekuwa wakiichunguza kwa miaka mingi sasa ni sayari ya Mars ambayo ni ya nne kutoka kwenye jua, huku dunia ikiwa ni ya tatu. Inaelezwa kwamba sababu kuu za kuichunguza sayari hiyo tofauti na zingine ni kwamba hali ya hewa inatofautiana kidogo sana na ya dunia. Sayari nyingine kama Mercury na Venus zipo karibu zaidi na jua na hali ya joto iko juu kiasi kwamba hali ya maisha inaweza kuwa tabu sana. Sayari ya Mars ambao wanasayansi wanaipa jina la sayari nyekundu ipo karibu na dunia, hivyo ni rahisi kufika iwapo wanasayansi watathibitisha kwamba maisha yanawezekana huko. Wanaita sayari nyekundu kwa sababu eneo kubwa la uso wake ni wa rangi nyekundu, tofauti na nyingine zilizomo kwenye mfumo wetu wa sayari. Hakuna mwanasayansi ambaye amesubutu kusafiri hadi kwenye sayari hiyo kutokana na ugumu wa kupata vyombo vya kuaminika vinavyoweza kusafirisha watu kutoka duniani hadi Mars na kurudi salama. Hata hivyo, hilo sio tatizo kwa sababu wakibaini mazingira mazuri, utengenezaji wa vyombo hivyo hauwezi kuwapa tabu. Kwa kazi ya uchunguzi imekuwa ikifanywa kwa vyombo maalumu ambavyo havina watu lakini vina uwezo wa kuleta mawasiliano duniani. Pia wanatumia viona mbali katika mchakato huo wa kuchunguza hali ilivyo kwenye sayari hiyo, ambayo kumekuwepo na hisia kwamba huenda waliwahi kuishi viumbe hai mamilioni ya miaka iliyopita, lakini baadaye mazingira yakabadilika na kuwa mabaya. Uchunguzi unaonyesha kuwa sayari ya Mars ina mabonde mengi ambayo yana kila dalili kuwa awali yalikuwa yanatiririsha maji kama ilivyo mito ya hapa duniani. Kwa muda mrefu sasa, wanasayansi wamekuwa wakiichukulia sayari hiyo kuwa na mazingira ya jangwa yanayotokana na ukame wa muda mrefu. Hata hivyo sasa, tafiti za hivi karibuni zilikuja na maelezo ya kwamba sayari hiyo ina kiwango kikubwa cha maji na mengi yapo mita chache kutoka uso wake. Mmoja wa wanasayansi wanaochunguza sayari hiyo, Profesa Jay Meloshi wa Chuo Kikuu cha Purdue nchini Marekani, Yeye anasema kwamba uchunguzi huo umewapa imani sio tu kwamba Mars ina maji, bali kuna viumbe ambao sio binadamu na bakteria ambao wanaendelea kuishi humo hadi leo hii. Ni uchunguzi ambao wanaamini una matumaini tofauti na taarifa za uchunguzi uliopita, na kizuri zaidi pia ni kubainika kuwa maji yapo kwa wingi zaidi. Kwa sababu hiyo wanaamini kwamba maisha yakianza kwenye sayari ya Mars kuna uwezekano pia binadamu wakahamia huko. Taarifa za kuwepo kwa maji kwenye sayari hiyo zilitolewa kwenye mkutano wa wanasayansi wanaochunguza anga za mbali uliofanyika nchini Australia. Moja ya dalili za uwepo wa maji ni vimondo ambavyo vimekuwa vikianguka kwa wingi kwenye uso wa sayari hiyo. Mtaalamu wa uhandisi wa mambo ya anga Profesa Kathleen Heolo anasema picha walizopiga maeneo ambayo vimondo vimegonga uso wa Mars zilionyesha dalili kama za mtu aliyetupa jiwe kwenye eneo lenye tope. Kwa utafiti wetu sisi HMG unasemaje? HMG iliingia katika utafiti wake. Kwa utafiti wetu sisi kama HMG, timu ya utafiti, ni kwamba aliens wapo hapa hapa duniani, japokuwa kumekuwa na dhana kuwa wanatoka nje ya dunia yetu, lakini kwa ushahidi mwingi tu inaonekana wapo hapa hapa duniani. Uwepo wa viumbe ambao wana uwezo zaidi ya binadamu sio suala la kubishana. Uwepo wa viumbe ambao wana uwezo zaidi ya binadamu sio suala la kubishana, maana kwa wale ambao wanafanya utafiti juu ya historia ya dunia hii na yale yote yaliyowahi kutokea, ataweza kuyaona haya kwa urahisi kabisa. Kundi dogo la binadamu limekuwa likipata msaada kutoka kwa viumbe ambao ni superior kwao na kusababisha maendeleo chanya na hasi kwa maelfu ya miaka. Aliens wanaweza kusafiri kwenda maeneo tofauti huko angani na kurudi, lakini pia wanaweza kukaa huko huko kwa muda mrefu. Lakini hilo halimaanishi wanatoka nje ya dunia. Je, wanasayansi wanasemaje kuhusu hilo? Mtafiti mmoja tulipomuuliza kuhusu hilo, huyu ni mtafiti kutoka China, alisema namnukuu, hakuna aliensi wala hakuna sayari zenye uwezo wa kuishi viumbe hai. Sayari zote ni nyota tu, wala hazina udongo wala maji. Hii dunia siyo sayari, hairuki angani wala haina motion ya aina yoyote, badala ya tetemeko la ardhi, na inawezekana kuwa ukubwa wake hauna mwisho, inaendelea milele na milele, wala sio duara, na bahari pia ni milele na milele. Kama kuna viumbe wanaishi, basi watakuwa juu ya ardhi hii ambako sisi hatuwezi kufika na wao hawawezi kuja huku kwetu, na hao viumbe hawatakuwa kama aliens tunaonyesha kwenye movie, inawezekana wakawa kama sisi tulivyo. Huyo ni mtafiti wa kwanza. HMG tukazama kwenye ushahidi wa watu mbalimbali. Hebu tujikumbushe baadhi ya rekodi za nyuma. Tukio la kwanza kabisa kuwahi kuripotiwa ni la gavana wa koloni la Massachusetts Bwana John Winthrop mnamo mwaka 1639. Aliandika kwenye kitabu chake cha kumbukumbu kuhusu tukio la msaidizi wake James Everett aliona chombo kikubwa chenye kutoa mwanga mkali kikipaa kwa muda wa masaa 3. Pia Julai 1884 iliripotiwa kuonekana kwa chombo cha umbo la duara kilichozungukwa na pete kama sayari ya Satani huko Norwood, New York nchini Marekani. Hilo ni tukio namba 1 kutokea hapa HMG. Lakini tukio namba 2 likoje? Katika matukio ya kushangaza kabisa karne hii yaliyoacha maswali mengi ulimwenguni kote ni pamoja na tukio la wanafunzi waliodai kuwaona viumbe hawa nchini Zimbabwe kwa Mugabe. Ni Zimbabwe hii hii iliyopo Afrika. Mnamo asubuhi moja Septemba 16 mnamo mwaka 1944, walimu na wafanyakazi wa shule ya Arieli walishikwa na mshangao baada ya baadhi ya wanafunzi kuanzia umri wa miaka 7 mpaka 12 kudai kuwa kuna ndege ajabu ilitua katika viwanja vya shule hiyo. Muda huo walimu walikuwa kwenye kikao, hivyo wanafunzi walikuwa nje bila uangalizi wowote wakati tukio hilo linatokea. Siku mbili kabla ya tukio hilo kutokea mjini Harare, kilomita 20 kutoka mji wa Ruwa, kuliripotiwa kuonekana kwa vitu vinavyopaa angani visivyoeleweka. Watoto hao walidai kwamba mwanzo waliona vitu tofauti vitatu vinazunguka angani, baada ya muda vinapotea na kutokezea eneo lingine. Halafu vyombo hivyo vikaanza kusogea kuelekea chini, mwishowe vikatua katika vichaka pembezoni mwa viwanja vya shule hiyo. Wanafunzi hao wakadai waliona kiumbe mfupi misili ya mwanadamu mwenye urefu kama mita 1 kasimama juu ya chombo hicho. Ghafla yule kiumbe alianza kuwasogelea wale wanafunzi taratibu.
Kimwonekano alikuwa na shingo kama ya mtu mzee sana, macho makubwa meusi na nywele ndefu nyeusi. Ghafla wanafunzi wale walianza kupiga mayowe wakikimbia huku na huko kuomba msaada, wakijua labda ni mashetani waliokuwa wakihadisiwa na mababu zao katika baadhi ya hadithi za kale. Kelele zile zilimshitua kiumbe yule alipowaona wanafunzi wale, na ghafla alipotea na kutokezea tena pembeni ya kile chombo ambacho kiliondoka ghafla na kupotelea angani. Kitabu kimoja kinachoitwa The Report on Identified Flying Object cha mnamo mwaka 1955 kilichoandikwa na Lupit kimeeleza mamia ya matukio ya kuonekana kwa UFO duniani kote, kikiandika shahidi mbalimbali za kweli kutoka kwa marubani wa jeshi pamoja na wanasayansi mbalimbali ambao walitoa ushahidi kuhusu kuwaona viumbe hao wakiwa huko angani. Shahidi hizi nyingi zimethibitishwa, lakini mpaka sasa kisa cha Zimbabwe kimeacha maswali kadhaa. Lakini tunaweza kujiuliza maswali kadhaa juu ya kupotea kwa ndege ya Malaysia. Wakati hali ikiwa hivyo, dunia ilisikia vilio vingi kutoka Beijing, China na Kuala Lumpur nchini Malaysia. Watu walikusanyika kwenye viwanja vya ndege wakiwalilia ndugu zao waliopotea kwenye ndege ya shirika la ndege la Malaysia, Malaysia Airlines, iliyokuwa imetoweka katika mazingira ya kutatanisha huku aliens wakihusishwa. Ndege hiyo ambayo ilikuwa ikifanya safari namba flight 370 kutoka Malaysia kwenda China ilipotea eneo la juu ya bahari katika ghuba ya Thailand. Ukiondoa wafanyakazi na marubani, ilikuwa na abiria wapatao takribani 239. Ndege hiyo aina ya Boeing 777 ilitafutwa kila mahali, lakini haikuonekana tena hadi baadaye iliporipotiwa kuonekana kwa bawa lake moja huko kusini mwa bahari ya Hindi. Mataifa ya Marekani na China waliumiza vichwa kuitafuta ndege hiyo bila mafanikio. Hata hivyo, ilielezwa kwamba tukio hilo halikuwa la mara ya kwanza, kwani mwaka 2009 ndege kama hiyo ya shirika la Ufaransa nayo ilipotea duniani, ambapo ilitafutwa bila mafanikio hadi miaka miwili baadaye mabaki yake yalipopatikana kwenye tope zito kusini mwa bahari ya Atlantiki. Je, watu wanasema nini kuhusu Triangle Bermuda? Mmoja wa wanachama wa HMG kutoka nchini Marekani alikuwa na haya ya kusema, namnukuu, Bermuda Triangle ni moja ya milango mingi kuelekea katika bara la Atlantika ambapo aliens wanaishi. Hapo Bermuda Triangle huwa panafunguliwa na demons au waweza waita aliens au guardians. Sababu kubwa kufungua mlango huo ni kuchukua watu kwa ajili ya utengenezaji wa hybrid kati ya wanadamu na aliens. Dunia tunayoishi haijulikani ina umbo gani. Wapo watu wanaodai kwamba dunia ni flat round disk na wengine wanaamini dunia ni duara, lakini kuna tundu kubwa katika North Pole linalotokezea katika South Pole, na ndiyo tundu hilo hilo kuna jua na nchi kavu kama ilivyo huku sehemu tunayoishi, yaani sehemu ya dunia. Huko katika Hell Earth wanaishi demons ambao huitwa guardians, ndio wanaoendesha UFO na ndio wanaozamisha meli na ndege. Hii ni HMG, usikose katika makala hii hii part 2, tutaiendeleza kwa usahihi na kwa kiwango kikubwa bila kukuacha wewe na swali lolote lile. Bila kuwa na shaka, basi endelea kufuatilia HMG chaneli ya Kiafrika, Back to Africa Move. Hii ni chaneli ya elimu ya hali ya juu ya juu, wapaswa kuwa na elimu ya hali ya juu sana, upeo wa kufikiri ili kuelewa HMG.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.